Mheshimiwa Sillo, jiandae Mheshimiwa Ruben.
Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara yetu ya Fedha na Mipango. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa letu. Tunamwombea afya njema, aendelee kututumikia. Lakini wapongeze pia Waziri wa Fedha na Mipango, Naibu Waziri pamoja na timu nzima ya wizara hii kwa kazi kubwa wanayofanya pia kwa kusimamia fedha na sera za fedha za kodi katika taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia nipongeze makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti pamoja na wajumbe kwa kazi kubwa tuliyofanya katika kukamilisha taarifa hii ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, nitachangia maeneo machache. La kwanza ni mifumo ya TEHAMA ya ukusanyaji mapato ya TRA pamoja na TPA. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wote ni mashahidi kwamba mifumo ya ukusanyaji mapato ni ya umuhimu sana katika kukusanya mapato ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mifumo yetu hii ina changamoto ifuatayo. Moja, mfumo wa kodi za ndani bado haujakamilika, unasuasua, mfumo wa IDRAS. Lakini la pili, mfumo wa kodi za ndani kutokusomana na mfumo wa kodi za forodha. Lakini tatu, mfumo wa forodha kutokusomana na mfumo wa TOS wa TPA. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokamilika kwa mfumo wa kodi za ndani ni riski kubwa sana katika kupotea kwa mapato ya taifa letu. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba inasimamia kukamilisha mifumo wa kodi za ndani ili kuweza kuimarisha mapato yetu ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, wote ni mashahidi kwamba asilimia 40 ya mapato yote ya TRA yanakusanywa kwenye idara ya forodha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kutokusomana kwa mfumo wa kodi ya forodha na bandari ni changamoto kubwa sana ya upotevu wa mapato hapa nchini. Kwa hiyo ni shauri sana serikali, Wizara ya Fedha na Mipango, hakikisheni mifumo yetu ya mapato inasomana ili kuboresha mapato ya serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa maendeleo wa tatu wa miaka mitano wa mwaka 2021 22 hadi 25 26 yako mambo ambayo yameainishwa. Kwanza, kwamba pato la mchango wa kodi kwenye pato la taifa ufikia asilimia 13. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti yetu ya serikali karibia asilimia 60 inategemea mapato ya kodi zetu hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ilani yetu ya uchaguzi ya CCM mwaka 2025 ukisoma ukurasa wa 16 imezungumzia kuboresha mapato ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kufikia malengo haya ni lazima kuwekeza katika mifumo ya ukusanyaji mapato hapa nchini ili nchi yetu iweze kufika hatua hii ya asilimia 13 ya pato la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu kwenye nchi zinazozunguka, mchango wa kodi kwa nchi ya Kenya kwa pato la taifa ni asilimia 16.9. Mchango wa kodi kwa pato la taifa nchi ya Rwanda ni asilimia 14.1, lakini Tanzania ni asilimia 11. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kama nchi tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo yetu ili tufikie malengo haya kwa manufaa makubwa ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni mikataba ya kutotoza kodi mara mbili, yani double taxation agreement na nchi yetu na nchi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana nilichangia jambo hili pia na ninarudia tena. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu iliingia mikataba ya kutotoza kodi mara mbili na nchi mbalimbali kwa lengo la kuondoa vikwazo vya kibiashara, lakini la kuongeza biashara baina ya nchi hizo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mikataba hii ni kama ifuatavyo. Moja, nchi yetu na Canada kwenye income and capital tax treatment ya mwaka 1995, Finland na Tanzania income tax and capital tax ya mwaka 76, Denmark na Tanzania income and capital tax ya mwaka 76, India na Tanzania income tax treaty ya mwaka 79, Italy na Tanzania income tax treaty ya mwaka 1973, Norway na Tanzania income and capital tax treaty ya mwaka 1976, South Africa na Tanzania income tax treaty ya 2005 na Sweden na Tanzania income and capital tax treaty ya 1976, Zambia na Tanzania income tax treaty ya mwaka 68. Mheshimiwa Naibu Spika, mikataba hii tunajua ni muhimu lakini ya muda mrefu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, aina za biashara leo zimebadilika, mazingira ya biashara yamebadilika, teknolojia imekuwa, Mheshimiwa Naibu Spika, na tuko kwenye digital economy. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na mazingira niliyotaja hapo juu, ni muhimu sana mikataba yetu hii ya kikodi ikarejewa ili kuona nchi zetu zote zinapata manufaa ya mapato yanayostahili katika nchi zetu hizi za kikodi. Kwa Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba jambo hili Wizara ya Fedha mlichukue kwa makini mkubwa. Mikataba hii ni ya muda mrefu, mikataba ya miaka zaidi ya 50. Kuna kila sababu ya kureview, kuangalia ni namna gani nchi yetu inafaidika kupata kodi stahiki katika mikataba hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika sambamba na hilo nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Ndani ya uongozi wa miaka miwili imesainiwa mikataba ya kikodi hii ya kutoza mara mbili ya nchi za Falme za Kiarabu pamoja na Oman. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hatua hii ni muhimu, itaongeza uwekezaji hapa nchini, lakini itapanua wigo wa kodi na kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa hatua hii nzuri na Wizara ya Fedha muendelee kusimamia jambo hili kubwa la kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la tatu ni kuboresha kitengo cha ukaguzi wa kodi, yani tax audit. Mheshimiwa Naibu Spika, tax audit ni kitengo ambacho kinasaidia sana, moja, kuimarisha ulipaji kodi wa hiari, yani voluntary tax compliance, lakini la pili kuongeza mapato ya taifa letu, la tatu inatoa elimu kwa walipa kodi wetu. Jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika lazima liende sambamba pia na hao wakaguzi wenyewe, lazima wapate exposure, kwa maana ya kupata mafunzo ndani na nje ya nchi ili kuwajengea uwezo. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, tuko kwenye teknolojia ya hali ya juu, nchi imebadilika, dunia imebadilika Mheshimiwa Naibu Spika, biashara zinafanywa kidijiti. Kwa hiyo lazima na wataalamu wetu tuwafundishe wapate ujuzi wa kutosha. Ziko nchi zilizoendelea zilizofanya vizuri kwenye eneo hili la ukaguzi, waende kule wakajifunze Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ajili ya manufaa makubwa ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, ninaunga mkono hoja. Nashukuru sana kwa kupata nafasi. Asante sana.
Asante.